Hapa kwa pamoja sisi kama wananchi wa kata hii Emboreet tukiongozwa na wadau wetu tumeweka jiwe la msingi hapa la ujenzi wa kituo chetu maalumu ambacho kitakwenda kusaidia kuongeza elimu ya duniani na ujuzi wa masuala mbalimbali kwa mabinti zetu, lakini pia na wakina mama kwa ujumla. Lakini kipekee naomba niwashukuru sana ECLAT Foundation Tanzania, naomba niwashukuru Upendo Tanzania, Upendo Ujerumani wakiongozwa na kaka yetu Fredi kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Kwanza kubuni miradi, lakini kazi kubwa zaidi ni kutoa fedha za miradi hiyo, na kazi ngumu zaidi ni utekelezaji wa miradi hiyo mpaka itokelezee, ionekane na tija na faida kwa wananchi wa Tanzania. Mimi niko hapa leo kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikiwa kama mkuu wa mkoa nilikuwa na uwezo wa kumwagiza mkuu wa wilaya nenda, tungemwagiza tarafa nenda kwa sababu ni sehemu ya serikali, tungemwagiza dasi nenda kwa sababu ni sehemu ya serikali. Lakini nimesema nije mwenyewe ili kuonyesha namna gani ambavyo sisi kama serikali tunashukuru na tunafarijika na tuko pamoja na wenzetu wa Ujerumani katika juhudi zao ambazo wanazifanya kuunga mkono utekelezaji wa masuala mbalimbali ya maboresho haswa katika sekta ya elimu kwenye nchi yetu. Ninaomba niwashukuru sana, tumepata muda kidogo tumezungumza, lakini naomba niwaahidi tena kwamba sisi kama serikali kazi yetu kubwa ni kutengeneza mazingira rafiki ya kuwafanya wadau wetu mbalimbali wanapokuja waweze kufanya shughuli zao vizuri, kwa sababu wanufaika wa miradi hii ni sisi wenyewe wa Tanzania. Tumejuzwa hapa wakati ikisomwa risala kwamba ujenzi wa kituo hichi utagharimu zaidi ya bilioni 1.46, sio fedha ndogo, ni fedha nyingi kweli kweli. Tunawashukuru sana. Lakini pia kituo hichi kitakapomalizika kitakuwa kina uwezo wa kubeba watoto wa kike takribani 80. Sio wachache, ni wengi. Mimi naomba niwashukuru sana kwa kazi kubwa mnayoifanya. Sisi kama serikali tutahakikisha kwamba tumewasaidia kwa kadiri mtakavyokuwa mnahitaji katika utekelezaji wa masuala mbalimbali kituo kiweze kumalizika. Lakini pia tuhakikishe kwamba kituo hichi kinaanza kutoa elimu inayotakiwa, inayotambulika, iliyosajiliwa, kwa kuhakikisha kwamba serikali tumewasaidia muweze kuingia kwenye mifumo ya usajili mapema bila heka heka, ili watoto wetu watakapotoka hapa vyeti vyao viweze kutambulika na wawe na uwezo wa kupata kazi ndani na nje ya Tanzania.